Hiyo haina kipingamizi.
Sawa, nitaanza na upande wangu wa kushoto kama ambavyo tulianza kuuliza. La kwanza, katika kitu chochote ambacho mimi huwa nakifanya kwenye muziki wangu, kwenye maamuzi yangu, huwa natazamia maslahi ya tasnia kabla ya maslahi yangu binafsi. Kuna vitu vingine najua nikivifanya naweza kunufaika navyo, lakini naweza kuacha kufanya kama havitakuwa na tija na maslahi kwenye tasnia kwa ujumla. Kwa hivyo matamasha yote haya malengo yake ni kuhakikisha sekta ya burudani inaendelea kukua, watu wanawekeza, watu wanatumia muda wao kuandaa matamasha. Kwa hivyo sisi kama wasanii lazima tuhakikishe haya matamasha yanafanikiwa yote, na tunahitaji kuwa na matamasha mengi zaidi ya haya. Kwa hivyo kwangu mimi naangalia namna gani rahisi ya kujigawa kwa maslahi ya tasnia na maslahi. Kwa mfano nilikuwa na The Festival Kigoma. Mkataba wangu na Wasafi hawatoenda Kigoma, sidhani kama wataenda Kigoma, lakini ambapo mimi mikoa ambayo nimekubaliana nao sikuwa na mkoa wa Kigoma. Kwa hivyo nilifanya maamuzi ya kufanya huku Kigoma, na huku nafanya kama msanii mwingine, kama anavyofanya Lunya, kama anavyofanya Stamina, kama anavyofanya Moni na wasanii wengine wote, kwa sababu hii ni biashara na mimi na timu yangu na dancers na watu kibao, watu wote wanatakiwa kulipwa. Sisi kama Nengatronics tuna play part yetu ya udhamini katika namna nyingine ya kibiashara, kwa sababu pia Nengatronics kwa sasa hivi siko peke yangu, kuna watu wengi wengine. Kwa hiyo tunaweza kuangalia tukachip in and festival, tukachip in tamasha nyingine lolote ambalo tunaona lina tija kwenye tasnia. Kwa hivyo niko kibiashara, lakini pia natazamia tasnia kwa ujumla, kwa sababu natamani kuona kuna matamasha mengi. Kwa hivyo naangalia namna gani naweza kujigawa, kwa sababu pia hivi vitu vina mikataba. Kwa hivyo na hususan matamasha mengi unakuwa approached mapema. Kwa hivyo kwa uzuri tuna mazungumzo mazuri. Mfano mimi na Wasafi tunazungumza vizuri, kwa ratiba yangu wanaijua na nawaambia kabisa bana, labda mkoa fulani nitaenda huku na huku pia hivyo hivyo. Ni tamasha ambalo unaweza kuzungumza na waandaaji, naweza kuzungumza na madam hapa, nikamwambia bwana, weekend hii of course kwenye Nandy Festival inahama tena inakuwa. Kwa hivyo lazima niheshimu mazingira ya kimkataba wangu na Nandy Festival na mkataba wangu na Wasafi, kuhakikisha hakuna sehemu kunatokea msuguano. Natamani kuona kama haya matamasha yanashindanishwa, kwa sababu lengo ni kuona tasnia ina matamasha mengi. Tanzania ni kubwa, ina mikoa mingi na ina wananchi wengi, lakini bado tuna matamasha machache, tuna uhaba wa matamasha. Zamani kulikuwa na matamasha mengi, yamepungua. Kwa hivyo sasa ili tuwa encourage hata wawekezaji, masponsor na wadau wengine waone kama sekta yetu ya burudani ina hadhi ya kuwekezewa, tunahitaji kuunga mikono matamasha yote kwa kadri itakavyowezekana na kwa nafasi ya mtu. Nadhani naweza nikawa nimejibu swali hilo.
Umejibu vizuri. Sasa Billnass, kwa mfano,
Ndio. Ni heshimu pia mikataba.
mbona hutaji neno familia bwana?
Sasa ukiweka kila kitu familia, unajua mfano Wasafi nilisaini nao mkataba. Na katika mkataba watu wanapokuwa na approach msanii wana sponsors wao wanapeleka list ya wasanii kwamba labda tutakuwa na Billnass mkoa fulani. Kwa hiyo mimi pamoja huku ni familia, huo mkoa kama nilishakubaliana kule nitakuwepo, itabidi niwepo kwa sababu ni swala tayari liko kimikataba. Kwa hiyo mimi toka nimeanza muziki wangu naheshimu mikataba, sitaki kupishana na watu katika engo ya mikataba. Uzuri ni kupeana tu taarifa kwamba mkoa fulani tutakuwa hivi, na uzuri kunapata taarifa za ndani na kule napata taarifa za ndani, kwa sababu sio matamasha ambayo tunafichana vitu, tunaelezana. Kwa hivyo ikitokea mkoa huu na huu labda huku inafanyika na huku inafanyika, nitaendana wakati huo mkataba wangu unasema niwe wapi kwa wakati huo. Kwa hivyo yeah.
Swali lingine ndio.
Yeah, hapo kuhusiana na Rock City Mwanza Club Elevate pale Malaika Beach, tunaamini hip hop kama alivyosema Junior hapo kwamba ndio kunapotokea. Sasa kijana wa kule nyumbani ambaye ataweza kwenda kuamsha mambo kama yale akisindikizana na pale kijana wa Mwanza Mwanza na bro wake kule, au ndio surprise yenyewe tusubirie?
Yaani watu wa Mwanza tambulisha ni Sho Madjozi, lakini tuna wasanii wa nje wawili ambao wanakuja kwa surprise, kwa hiyo wasikose.
Sawa nani? Wasafi Festival ile kabla ya kuahirisha hapa katikati, Alikiba ni
Ndo kwanza tuko sehemu ya pili and Kaka zangu wote unaowajua watanisupport.
Wote.
Wote unaowajua.
Tumeona Diamond wa Nandy Festival.
Lolote lolote. Kwa hiyo Alikiba tutamtangaza mkoa ambao ataenda very soon, lakini kwa Mwanza niko na kaka zangu kama unavyoona.
Sawa, mi naomba kuuliza kuhusiana na kilichotokea katika mkoa uliopita. Tuliona kuna hospitali pia ilienda kupata faida kutokana na festival.
Kitu ambacho okay, kurudisha kwa jamii ni kitu ambacho always tunakifanya as kama timu ya Nandy Festival. Timu yetu ambayo iko Mwanza ina organize na inaendelea kuorganize. Tukifika tu tutawajulisha na mtaona kwenye mitandao ya kijamii ni kitu gani tutaenda kukifanya. Lakini hiyo ni part mojawapo ambayo ipo katika tamasha letu. Yeah.
Kuna baadhi ya nyimbo nyingi pia wasanii washa perform kwenye stage, watu washaona burudani hizo.
Nisiseme uongo, wasanii wengi tuna mahusiano mazuri pamoja. Hatuwezi kusema kwamba umechukulia jambo la kiushikaji kwa sababu mtu kama Sho Madjozi unamtoa kwenye nchi yake anakuja huku, atataka kuvaa, atataka malazi, atataka yeye mwenyewe ana management, ana vitu vingi ambavyo lazima vilipie. Kwa hiyo lazima na sisi tuingie gharama kuvilipia hivyo ili tamasha liweze kwenda. Nashukuru wasanii wote kwa support ambao wanaitoa, lakini pia sio ushikaji, ni biashara.
Ndio.
Yaani kuna swali hapa.
Yeah.
Hongera.
Nchi yetu imebarikiwa wasanii wengi sana wanaofanya vizuri. Ni uamuzi kwenye festival, huwezi kuchukua wasanii 40, 30, mtamaliza kuperform saa ngapi? Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi nipo na hawa ambao niko nao na kwingine napo wako na hawa ambao wako nao, ni kwa sababu wasanii wako wengi na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ukimapproach msanii anakuja ambapo pale anapopenda kuja. Umeona, hatuwezi kuvutana. Leo Baba Levo alikuwa juu, kipindi kile Baba Levo alikuwa Kigoma, sasa hivi atakuwa Wasafi, umeelewa, which is okay. Na maybe inaofuata Baba Levo anaweza kaa huku na Lunya naye akaa kwingine, and which is okay.
Ah, nini yani? Hii kitu gani kinafanya aende kule? Ni hela? Au yaani ngoja nijibu.
Sasa hilo swali la wasanii, mimi ninapokuwa management inapokuwa inapiga simu na msanii anakubaliana na management, that means ameridhia kuja. Yeah.
Labda kuliwekea vizuri, kuna tunafahamu nje wanaweza wakaishindanisha kwenye hilo humu kuna competition yoyote?
Okay.
Nafikiri ndio swali la Ali kwamba kama kwenye media tukiona mtu anahama mtangazaji, basi watu wanafanya ni competition, huyu kakupa bei gani, na basi huku tunakupa hii njoo. Kwenu iko hivyo pia, ama mkikutana nao mnakuta hawana excuse ya kwamba tuna show sehemu nyingine?
Hapana. Hapana, hapana, sio competition kabisa, kwa sababu hii ni risk ya kila mtu na uzuri tuko vizuri, tunaelewa kabisa management ya kule na management ya huku inaelewa kabisa tuko kwenye tamasha moja na wasanii wapo wengi, kwa hiyo tunaambiana tu mapema, stamina okay, huku hivi na hivi na hivi, ili wote tuweze kufanikisha.
Sawa, nani? Labda swali ende kwa Lenga.